Asante na karibu tena wapenzi watazamaji wa ASOV TV. Mimi ni Eveline Ariete Chadora na hii TV unayoitazama ni ASOV TV collaboration na GM Education. Acha tu nikwambie, unapotazama interview hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yetu ambayo ni ASOV TV. Asante tu na karibu. Naenda kuwatakia ambaye ni Dariska Nzigo, anapatikana hapo London, na pole sana na kazi. Dajane, pole sana pia na kazi, wanaotusukuma pia kwa kusukuma ASOV TV kuendelea mbele. Tupo sehemu za Kigamboni hapa, tupo Kivukoni ambao tunakuja kuhojiana na watu wanaojihusisha pia na biashara ndogo ndogo, wakina mama pia wababa wanaojihusisha na biashara ndogo ndogo, kujaliana pia na kujua kipi ambacho kinachoendelea upande wao na mambo gani ambao wanaweza wakatoa kupitia watu wengine ambao pia wanazidi kukaa manyumbani, hawataki kujishughulisha na kazi ndogo ndogo kama hizo. Asante na endelea kufuatana na sisi, tupo tu sokoni hapa, utaenda kujua mengi kuhusu mimi, kuhusu wao pia ambao wataenda kuyaongelea. Asante na karibu. Sasa hizi
Salama tu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Mimi mzima, pole na kazi.
Ah, asante.
Ehe. Tuambie mamangu, pole kwanza na kazi hapa za kuuza mboga za majani.
Ah, nashukuru changamoto yetu ndo hii, kazi yetu ndo hizi hapa. Tunashukuru tunapata riziki, watoto wanakula, maisha yanaenda.
Mama, na corona hii sijui mnapambana vipi na hii hali?
Kusema kweli tumepambana vya kutosha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepona na tunaendelea kufanya kazi zetu kama kawaida.
Na changamoto hizo ambazo mnakuwa mnazipitia kwa sasa ni zipi zaidi?
Changamoto tunazopitia kwenye biashara yetu, kusema kweli hela hamna. Ndio hicho tunachopambana nacho zaidi. Na kingine kuhusu biashara zetu, misingi imekuwa ni midogo. Ndio hizo pambana tunazopambana nazo hizo.
Naitwa Amina, mkazi wa Mbagala. Nipo hapa kwa ajili ya kufanya biashara na wahusia nani wasichana wenzangu huko majumbani wasikae tu wakawa wanazurura ovyo au wanachati au wanazunguka zunguka bila mpango. Sasa hivi wanawake wote ni kujitafutia na kutafuta.
Mami tuambie, na kipindi hichi cha corona najua hali ngumu. Tuambie hali hii kwako unapambana nayo vipi?
Hali hii mimi kwangu sio changamoto kwa sababu nishaizoea. Vile vile katika hali kama hii ina maana kwetu yani tunaipitia kama kipindi kigumu, lakini mambo yanakuja yanakaa sawa tu.
Haya. Asante.
Haya, asante sana.
Haya. Shikamoo baba.
Marhaba, jambo.
Jambo, pole na kazi.
Anishapoa.
Babangu tunaona unakatakata mboga za majani hapa. Pole kwanza tena na kazi.
Kama kawaida.
Baba, tuambie kipindi hichi cha corona, sijui hali hii wewe unapambana nayo vipi, wakati tunajua tena ndo kama hivyo jua kali, kipindi kenyewe kigumu ndo kama hivi. Sasa sijui wewe hali hii unapambana nayo vipi?
Mimi napambana hivyo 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 kidogo kidogo, mambo ya corona ilivyoingia, basi biashara ilikuwa ngumu kweli kweli, lakini sasa hivi kidogo baada ya kupungua pungua ugonjwa huu kidogo watu waanza kurudi rudi, lakini kipindi cha ile corona ilivyopamba moto, unakuja kazini basi unaondoka na mikono mitupu hivyo hivyo, lakini sasa hivi kidogo alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu na mheshimiwa wetu jinsi alivyopambana nayo kwa ajili ya kujilinda na kumlinda mwenzako, maanake kuvaa barakoa basi unajilinda wewe na mwenzako. Kidogo sasa hivi alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Baba, na watu wengine labda wakimwona baba ndo kama hivyo biashara ndogo ndogo, wengine wanafikia tofauti, wanasema baba huyu vipi, baba huyu vipi. Wewe hiyo hali unapambana nayo vipi?
Mimi kwa kweli hii kazi hii nimezoea nayo, nishakuwa mzoefu, lakini vijana wengi kazi kama hii hawataki wao wajishughulishe, kukaa vijiweni kuvuta bange basi wameridhika, wengine kwapu kwapu, yani kama kitu ndio wamezoea nayo. Lakini mimi hii kazi ndio inanipa kipato changu, ndio iko nalishia wanangu na kufanya mambo yangu.
Haya, asante.
Asante sana.